Salamu shekhe ni nzuri ya Kiislamu, salamu ambayo yeye Allah amemfundisha baba yetu nani? Adamu alayhi salam. Kisha akamwambia akawasalimie malaika, na hiyo ndio itakuwa salamu yako wewe Adam na kizazi chako ambao ni sisi. Sasa Mayahudi salamu hii hawana, na ndio maana alikuwa wakimsalimia Mtume salamu alaika, yani wanaibadilisha badala ya salamu alaika ya Rasulullah, wanamwambia salamu alaika, maana yake mauti juu yako, maangamivu juu yako. Mtume anawaambia wa alaikum, na nyinyi maangamivu juu yenu. Walifanya hasadi kupitia salamu hii. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, angalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma hasadakum lyahudu ala shay'in, hawajawahi kuwafanyia hasadi Mayahudi juu ya kitu. Ma hasadukum ala salami wa taamini, kama wanavyowafanyia hasadi kwa kupitia hii salamu yenu na kule kuitikia amin. Imamu anaposema ghairi lmaghdubi alaihim wala dhalin, mkasema amin. Jambo hilo pia linawaumiza Mayahudi kweli kweli. Ile salamu mnaposalimiana inawakera na kuwaumiza Mayahudi, lakini pia mkiitikia amin huwa mnawaumiza Mayahudi. Lakini leo angalia imamu akisoma hapa Suratul Fatiha, akifika mwisho ghairi maghdubi alaihim wala dhalin, kuna wengine hawaitikii kamwe, hawana habari na hiyo amin, hawana habari sasa, kwa sababu ukiangalia watu 30, watu 20, ile amin inatakiwa iweje shehe? Inatakiwa iwe juu, lakini imamu anasema ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, wamkuta mtu kakomaa tu, pengine hata unguruma tu, basi habari imeisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi kuna vitu kwetu ni bora, lakini sisi Waislamu sijui ni kwa sababu hatutaki kusoma, hatujui ubora huo, na tukielezwa wala hatuna mpango navyo hivyo vitu. Angalia hii salamu sheikh. Hapa ulikuwa na mwenzako ameingia msikitini, labda ameonana, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mshasalimiana, sio sheikh? Ukaswali sunna yako. Baada ya kumaliza wataka kukaa pengine kusoma Qur'an katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wakawa wafungua Qur'an wasoma. Umetoka mmezunguka kidogo, mmeonana, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna uzito gani? Lakini leo fanya hiyo sunna sheikh, ukizunguka salamu alaikum, ataitikia ya kwanza sheikh, akirudi salamu alaikum, sheikh umezidi, si tulikuwa pamoja hata dakika 5 zijaisha, salamu alaikum, salamu alaikum. Watu wataka pesa, wewe salamu alaikum tu, salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu hawafahamu ubora wa salamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba hawajawahi kuwafanyia hasadi Mayahudi juu ya kitu kama wanavyowafanyia hasadi kwa kupitia ile salamu yenu na kupitia amin. Rawahu Ibn Majah, hadithi kaipokea Ibn Majah kwa nambari 856. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 759.